Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Kwa poa kabisa.
Kwanza biashara zinaendaje?
Biashara fresh, namshukuru Mungu.
Au sio? Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda sasa.
Changamoto ni nini kwenye biashara sasa?
Changamoto bana ni hali ngumu sana.
Kote hiyo kaka, usikate tamaa.
Na huo ndio wimbo wa taifa she.
Hiyo ngoma kote hiyo.
Lakini tunamshukuru Mungu, kiamka salama, afya salama, tunamshukuru Mungu.
Au sio?
Cha kwanza mshukuru kwanza afya.
Msimbazi wewe mwananchi.
Mimi ni Msimbazi.
Wewe Msimbazi. Wewe. Unajisikiaje Msimbazi, chama lako la Simba Sports msimu huu unaonekana kama ni timu ambayo haipewi nafasi kwenye ubingwa wa ligi kuu?
Sisi Simba hatuna mbambamba kwenye swala la ubingwa, tupo tunapambana. Ligi kuu bado ni mechi nyingi sana. Kutoa sare, kufungwa ni kawaida matokeo.
Kawaida tu. Unawaambiaje
Lakini sisi kama mimi mwana Simba na wanachama wa Simba na washabiki wa Simba, sisi tumekosea sehemu ya ufungaji.
Ambapo
Bado inatusumbua sana.
au muamini Moses Phiri
Moses Phiri kaja kama sio striker wa mwisho, yule ni winga.
sio striker wa mwisho. Unawaambiaje viongozi?
Kama viongozi wanatusikia, dirisha likifunguliwa watuletee pale mtu wa kusimama.
Au sio?
Tunahitaji magoli kwa sababu tumefuzu kimataifa, tunahitaji tukafanye vizuri. Kuna ushindani mkubwa sana she. Tumeona ndugu zetu juzi wamecheza ugenini vizuri sana. Wamecheza kama sisi.
Wacheza kama ninyi. Wana muda mrefu walikuwa wachezi kama ninyi.
Lakini wamecheza kama sisi. Tunashukuru na wenyewe wameingia kwenye makundi. Na wenyewe wapambane ili taifa liendelee kufaidika na michezo za kimataifa.
Wewe ulikuwa wapi wakati ile mechi inapigwa ile?
Mimi nashukuru nikuwepo hapa hapa Sudani na nilikuwa nawashuhudia hapa hapa Sudani.
Hapa hapa Sudani hapa. Kwenda sehemu mbali wala nini?
Hapa hapa Sudani. Nilikuwa naangalia kibanda umiza.
Leo ndo wako Mwanza kule Kirumba.
Wako Mwanza Kirumba wanacheza na Kagera Sukari.
Wewe unasemaje kama mwana Msimbazi?
Matokeo yote yatatokea tu, kwa sababu matokeo ni matatu. Kuna sare, kufungwa, kushinda.
Ile unataka matokeo gani kwa Yanga?
Mimi kwa Yanga naombea tu washinde.
Wewe muongo bana.
Kweli.
Haiwezekana vipi? Msimbazi atamwambia nani tena?
Inawezekana. Inawezekana.
Si mbio za ligi kuu hizi.
Ni mbio za ligi kuu lakini bado mapema sana.
Kwa hiyo unamwambia matokeo mazuri mtani.
Kwa sababu mtani yuko vizuri.
Kwa fresh na kishinda poa tu.
Poa tu.
Lakini kwa upande wenu kukosekana Chama ni pengo kweli?
Kwa Chama, kwa kusema kweli sisi Chama ni pengo kubwa sana. Kwa sababu sisi hatuna kikosi mbadala ya kwamba tukiwa na Chama kaumia au labda huko akaumia ataingia mwingine. Sisi kwa kusema mwaka huu kikosi kidogo sana.
Kwa hiyo unaona pa kuwaambia viongozi hapo nini wanatakiwa kufanya?
Yaani pale nikutakiwa kuongeza mtu wa kusajili pale mbadala ya Chama.
Mtu ambaye atakuwa anasaidiana Chama.
Kwa sababu tukiona wakina Kibu wale wanarukaruka tu, sio Kibu yule mwaka jana. Kibu amekuwa Kibu mchezaji wa kawaida tu.
Ni kweli kabisa.
Abibu Kiombo tumemchukua tukasema labda tumechukua striker atatusaidia, lakini ndio wachezaji wetu wa Kitanzania.
Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Emmanuel Yolam.
Emmanuel bana, shukrani sana mnyama.
Na mimi nashukuru.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.